Nikiangaliepo na hapa sioni, yani empty, sioni wanaopita kutafutepo vyumba vyote vitupu. Fyenyeke mama. Yani kwa kweli nachokapo. Yani nachokapo kabisa. Yani ni mara mia tu Dr. Masharubu angekuja hapa kidili na watu wake. Yani mimi wananichoshepo. Hebu ona sasa. Arudipo akute mambo yako vururu vururu. Yale mavichwa vibovu yametoroka yeleweki, yanazurura zurura tu humu. Yani ovyo ovyo wafanyakazi wake kama huyu Karunde huyu. Yani chaumbea halafu mbishi, halafu livivu yani mpaka nachokepo kwa kweli. Yani kazi zingine kuachiwa majukumu ambayo sio yako. Yani nakwenda kuhova nanili. Sasa hebu onepo hapa, nimekaa napatepo stress. Ningekuwa zangu mimi nimetulieko tu nafanya mambo yangu mengine, majukumu yangu. Nakuja kuachiwa mamtu uongozi wa kuongoza mazezeta nao ni kazi kwa kweli. Yaani na nikiangaliepo sioni kabisa dalili ya kuyakamatepo, kwa sababu wanaenda kuyakamata nao vichwa vibovu, wanaokamata nao vichwa vibovu, yani furu tu vichwa vibovu tu wamejaepo hapa. Yani sio wafanya kazi, sio wanaofanyiwa kazi. Yani mpaka nachanganyikiwepo. Yani nikiangalia na hapa na hapo, yani ukisikia kunyoshepo, yani mimi wameninyoosha. Yani kazi haijawahi kunishinda kama hivi, kuachiwa majukumu ambayo sijazoepo. Yani kumbe ni mara mia tu kukaa kwenye level ambayo Dr. Chacha awe ananisimanga tu ananisema sema. Ili mradi nakuwa sichukui lawama za yoyote. Sasa akijepo hapo na yule mdomo wake yule Dr. Chacha si atanilaumu mpaka kesho. Yani anaweza kafungua kabisa faili la kunilaumu, atanisimanga. Yani kwa kweli kazi zingine hizi ni basi tu, yani kwa kweli. Yani kama uongozi ndo hivi, bora nibakie tu kwenye nafasi yangu fyenyeke.
Sasa sikia we, haya na station yako hii sawa, maana nikiendelea kupinga hapa tutakesha. Lengo sio kuja humu station ambapo unasema humu. Lengo ni kutafuta mlango tuondoke kwa mujibu wako wewe. Sasa sioni kuna sababu ya siku kukaa hapa stesheni, maana ndo kama unavyosema stesheni. Tufanye mpango tuondoke hapa, tujaja kukaa humu. Si unanielewa ndugu yangu?
Hii sasa kumbe wewe ndo bwabwa kabisa. Yaani ukisikiaga kichwa kibovu ndo wewe. Yaani kichwa kibovu ambacho hakina spare kabisa. Sasa wewe unasema kwamba lengo sio kukaa hapa station. Sasa station humu ndo kuna usafiri. Wewe kama treni ndo huwa zinabeba watu zinaondoka. Sasa uone kama tumekuja sehemu hata hapa sehemu sahihi kabisa. Station humu, tai za hapo, treni inakuja hapa na sisi natubeba, tunaondoka. Wewe hata kufikiria uwezi ndugu yangu.
Mama yangu we. Jamaa langu ndo kachanganyikiwa kabisa. Yaani uchizi ushampanda huyu. We bwana we. Ndugu yangu, yaani najaribu kukubaliana na wewe kumbe ndo nachochea kabisa. Wewe humu sio station, hiki ni chumba, unaona kitanda hiki hapo mataa, sijui ni sehemu ya operation. Tena sasa nikwambie, inaonekana ni sehemu ya kuchapa sindano watu. Inawezekana tumekuja wenyewe kwenye mtego, kitanda hiki hapo, tumekuja sasa humu ndo watukute watuwekelee vizuri, ndio tukapigwa hata dozen mbili mbili hapa za sindano. Kwa ndugu yangu naomba tuondoke hapa.
Hivi kumbe hivi unaweza kaa unachokiongea kikaa kina ukweli eh? Yaani mimi ukishazungumzia sindano rafiki yangu, yaani akili inaniruka, yani nachanganyikiwa kabisa. Sasa kama humu ndo sehemu ya kuwekewa sindano, sio stesheni kwa mujibu wako wewe kwamba humu sio stesheni, ni sehemu ya kuwekelea watu sindano. Kwa hiyo ina maana tuondoke eti?
Tusiondoke, tulale na hapa hapa. Maana wewe unashindwa akili ya kujiongeza. Humu sio stesheni, ni sehemu ya sindano. Na hizo tano unazoziona zinamfanya yule mchoma sindano wale kina Nesi Kalunde yule Dr. Mkunja Uso wa kuangalia sehemu ya kukuweka, kama ni komwe, kama ni mashavu, kama ni wapi, kama ni kwenye kibinda, kama ni nini. Kwa hapa tuondoke. So unaanza kujiuliza mara mbili mbili, hapa tumeingia kwenye mtego.
Umu sasa mimi ndo nimekuja wapi? Unaona maboksi maboksi. Sijui ndo supermarket humu, sijui ndo sokoni humu, soko la manesi wanakujaga kuhemea huku, sijui ni nini. Lakini mbona kama vile panaonekana kama sokoni hivi? Kama vile kwenye bustani hivi. Maboksi hawajaweka nini humu? Maua au nini? Supermarket ya manesi au sokoni ama ni nini? Au mimi nimeingia wapi huku? Mbona kama vile sielewelewi huku.
Wenzangu sijui wameenda wapi. Mimi nimejichanganya wapi huku supermarket? Na kuja kufanyia supermarket akati nitakiwa nitoroke. Kwa mfano wakija kuhemea sasa. Si supermarket humu na maboxi box. Wamekuja sasa au sokoni. Hivi nimesema sokoni. Supermarket, bustani. Haya wanakuja bustani huku. Kuja hivi bustani ndio huwa wananunuaga vitu. Au sokoni. Ndio wanakuja kuhemea wakinikuta. Na mimi si watanihemea, wataninunua. Komu niondoke. Wanaweza wakaja wakanikuta humu wakaninunua na mimi. Nikaa nimejaa kwenye mfumo. Au nifanyeje? Wenzangu wanakimbia huko, mi nakuja sokoni humu. Humu sokoni. Hivi ni au ni store? Ii bakosha. Mama Kalunde, mimi ukinitimua hapo ukinifyatua nitaenda wapi? Kama unasema utawapigia polisi, wanaweza akaja kweli, maana hapa kweli kila kitu ni cha kwako. Mama Kalunde, mimi mdomo uliteleza tu pale, nilikuwa natafuta masifa. Unajua tena mtu ukiwa superstar kidogo mikwala mikwala. Mimi Mama Kalunde kusema ukweli kabisa sikumaanisha chochote. Ninapokukubali mimi. Yaani niko chini ya komwe lako, eti komwe tena. Mimi nani na nini hivi miguu mbalika. Hivi ni mbalika kweli? Nakuomba kabisa Mama Kalunde, mimi nimeongea amenifyatuka tu maneno kule, yani sio kwamba nimemaanisha, sijamaanisha chochote. Tunajua mwenyewe. Napokukubali Mama Kalunde unapika ugali wa kushiba. Unanunulia na maziwa mtoto wa watu na nawili hapo unaniona, na wachumba wananikubali. Eti wachumba, tuachane na swala la wachumba Mama Kalunde kweli tena. Nakwambia usinifyatue hapa Mama Kalunde.
Yaani hata kama ukijifanya unatia huruma, alafu sasa nikwambie, yaani unapojaribu kutia huruma, yaani ndo unakoroga kabisa. Hebu ona. Baada ya kusema nipo chini ya miguu yako, unasema eti nipo chini ya komwe lako. Unaona? Yaani unafeki kabisa, yaani uhalisia wako, yaani akili zako zinapishana na kufeki kwako. Unajaribu kufeki lakini mfumo unakataa. Yaani mfumo unakataa kabisa. Sasa kweli hivi ndo eti kwamba ndo una majonzi kwamba ndo umepoa sasa, unaomba msamaha. Kweli unasema huko chini siji ya Mbaliga siji chini ya komwe. Kweli Baba Kalunde, si unaniaktia hapa Baba Kalunde.
Sasa Mama Kalunde mwana wane, Unajua kabisa mimi na wewe tuna binti yetu, Tena binti ambaye anatupenda anataka kabisa tuendelee kuwa pamoja. Akipata hii taarifa kwamba umenitimua, binti yetu atakuchukia Mama Kalunde, atakuchukia. Alafu kingine, We mwenyewe unaona kabisa yani, sijawahi mimi kuomba msamaha. Nimejaribu kujishusha hapa Mama Kalunde, lakini bado uniamini. Sasa Mama Kalunde, unataka nikulambe miguu au nifanyeje sasa? Nikulambe visigino? Mama Kalunde, sinaomba msamaha, mtu amekosea, mtu mzima mimi unataka nianze kujililisha sasa hapa Mama Kalunde na mamvi yote haya. Na sura hii ulivyoniteremka hii, unataka nianze kulialia kama matoto haya 2000 Mama Kalunde.
Hii tena kuhusiana na Kalunde, unadhani na mwanao hakujui? Mwanao anakujua na anaangalia simu na anajua unavyomdhalilisha. Unafikiri atafanyaje? Tena ni wewe ndo anayekuchukia kwa taarifa yako. Alafu nikwambie tu, yaani ukisema sijui oh, mtu mzima, leo ndo umegundua kwamba una mvi, sura imekuteremka. Lakini siku zote ambazo unasema unajiita sukari ya warembo, Si uende huko kwa warembo wako, Sukari mwenyewe, Superstar. Si uende huko, mimi unaning'ang'ania nini tena mimi? Si nimejizeekea zangu, sura imeniteremka, unanisema oh, mimi wakupeleka makumbusho, sijui. Sawa baba, mimi acha nibaki hapa, nitaenda makumbusho. Na wewe nenda kwa chumba zako.